Ethics and Anti-Corruption Commission is pursuing legal action against civil servants who resigned due to forged academic papers and professional certificates and seizure of over 100 properties. Purity Nelima reports.
The Ethics and Anti-Corruption Commission has issued a warning against processing payments to civil servants who resign or retire early due to forged and professional certificates, addressing all accounts and authorizing officers in ministry, department and agencies. According to Dennis Tuma, the resident of Bungoma County, he said that he does not support the benefits given to the civil servants that resigned on their own due to forged certificates.
Nafahamika kama David Tuma, mkazi wa hapa Bungoma, na kwa kweli kile kitu ambacho serikali inasema mimi naunga mkono 100%. Maana mtu akistaafu, mtu akijistaafisha kwa hiari yake, inaashiria kuna pahali pengine alikuwa ameona ni vizuri kuliko pale ambapo serikali ilikuwa imemweka. Sasa hii mambo ya kusema ya kwamba ati akistaafu ama akijiachisha ati tena aendelee kupata pension, mimi napinga vikali sana. Hiyo ni kuchezea serikali na kupoteza pesa ya umma. Zile pesa ambazo wanaendelea kupata zile zinaweza fanya mambo mengine.
He also said that the government can use the amount that they will give to them to be used in other ways, bearing in mind that there is shortage of teachers, shortage of doctors and unemployment to the youths.
Inaweza ingilia pale kwa matibabu, inaweza ingilia pale kwa masuala ya elimu, na hata hii mambo wanasema sijui wanabomoa vibaya, hizo pesa zisaidia watu wengine. We are staffing, eh? We are in taxes. Sasa ile pesa wao wanastaafu waache kusaidia watu wengine, employ walimu, kwa sababu we have shortage of teachers in this country. Iajiri wauguzi, eh? Hiyo mambo yote inastahili pesa. Na mtu kama aliacha kazi mwenyewe na anakuja tena anasema ya kwamba ati wampatie akistaafu, hiyo mambo
The anti-corruption watchdog advises accounting and authorizing officers not to process benefits, pensions and paid allowances and to individuals found to have used fraudulent academic qualifications for public services.
EACC ifuatilie wale watu ambao waliresign na wakapata zile pesa warudishe, maana yeye ilikuwa kuchezea serikali. Mtu hawezi ukastaafu ukajiachisha na tena unapata pesa. EACC should walk out and look for those people who resigned actually according to their will, na wakaenda wakasimama kura na labda wakapoteza. Sasa leo umeona hawana kitu ya kufanya, hawana kitu yote ya kushikilia, hata sasa wanarudi tena wanataka wapewe hizo pesa. No, we shall not allow that. Who will pay tax for them so that they earn again? Na wao waliacha kazi, walikuwa na kazi na wakaacha kazi. Hakuna kitu kama hiyo tutaallow. Kama hapa Bungoma, mimi nataka niwaulize watu wajitokeze kwa wingi wapinge hii maneno na waunge serikali mkono, kwa sababu inapinga, inatutetea sisi kuliko tutoe pesa na iende ipotelewe. Shukrani.
EACC concluded that it is necessary to preserve the assets by prohibiting the transfer for the disposal of the same. Reporting for Tandao News Look at 1, I'm Purity Nelima.